Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra kuikana mimba ya Zuchu kusema kwamba sio ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz alishawahi kuweka wazi mwaka huu 2024 tokea unaanza kusema kwamba ataongeza mtoto wa tano, kwa maana kwamba anatarajia kupata mtoto mwaka huu 2024 bana. Baada ya kuzungumza hayo tuliona hata mama mzazi wa Diamond Platnumz naye pia miezi kadhaa iliyopita naye pia ya mwaka huu 2024 alishafunguka kusema kwamba anatarajia kupata mjukuu mwaka huu 2024 baada ya kauli ambayo alitoa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Watu wengi walitamani kufahamu ya kwamba Diamond Platnumz anakwenda kuzaa na binti gani, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz alikuwa na ukaribu sana na mwanadada Zuchu na kutrend sana kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, na wengi wanafahamu hivyo ya kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Sasa watu wengi walijaribu kuchunguza kuona kwamba je, mwanadada Zuchu kweli ni mjamzito, na kulikuwa na kufichwa fichwa tu kwa mitandao ya kijamii ya kwamba wengine wakisema kwamba Zuchu ni mjamzito, lakini wengine wakisema kwamba hapana bwana, mwanadada Zuchu sio mjamzito bana, na hata kama ni mjamzito basi huenda ikawa labda mimba yake ni ndogo sana. Lakini ikumbuke kwamba wiki kadhaa ambazo zimepita huko Zanzibar bana, Zuchu alikuwa na show bana maeneo ya Kendwa Rock huko Zanzibar. Wakati anafanya hiyo show bana, mwanadada Zuchu alionekana tumbo lake kama vile ni la ujauzito hivi, na watu wengi wakaanza kuikosoa kusema kwamba huenda kile ambacho kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Zuchu ni mjamzito basi ni kweli, kwa sababu wakati yuko kwenye hiyo show yake ya Full Moon Party huko Zanzibar Kendwa Rock, alionekana mwanadada Zuchu wakati anacheza tumbo lake lilionekana bwana. Baada ya kuonekana lile tumbo, watu wakasema kwamba ni kweli bwana, mwanadada Zuchu ni mjamzito, lakini ujauzito wake ni mdogo, huenda ikawa labda ni wa mwezi mmoja au miezi miwili bwana. Na ule ujauzito venye jinsi ulivyoonekana bwana, watu wengi sasa ndo wakasema Diamond Platnumz kile ambacho amezungumza ndo hiki ambacho kinakaribia sasa kujionesha kutokana na tumbo ambalo linaonekana la mwanadada Zuchu kwamba ni mjamzito, tena ujauzito wake ni bado mchanga bwana. Baada ya kuonekana hivyo bwana, watu wakaanza kutupa maneno kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba mwanadada Zuchu bana atatarajia kupata mtoto kutoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz mwaka huu kama alivyozungumza mwenyewe Diamond, kwa sababu hatukuwahi kumuona mwanamke mwingine yoyote zaidi ya mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, mijadala kuwa mingi kwa mitandao ya kijamii, kumekuwa na mizozo mingi sana. Sasa leo hii bana, mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra anaamua kukata mzizi wa fitina juu hiki ambacho kinaendelea na kuweka wazi ya kwamba mimba ya Zuchu, kama kweli Zuchu ni mjamzito, basi sio ujauzito wa Diamond Platnumz, huenda ikawa labda mimba hiyo ina baba na wala sio Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kushangaza watu wengi na kuchanganya sana. Kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akikanusha sana kila mambo ambayo yanaonekana kwa Zuchu yakimuonesha kuwa sababu ni bwana mkubwa Diamond Platnumz? Wengine wamesema kwamba hii ni kwa sababu ya mama mzazi wa Zuchu hataki, amini wa Diamond Platnumz hataki kupata fedhea kutoka kwa mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu bana haendani na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bana kuna wanawake ambao anaendana nao, kwa hiyo kwa mwanadada Zuchu bana ni ngumu sana kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini la pili ni kwamba mwanadada Zuchu na mama yake ni watu ambao wenye hali ya chini sana kimaisha, kwa maana kwamba maisha yao yapo chini, kwa hiyo wanamtegemea sana Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine ili kuinua maisha yao. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond anaona kwamba endapo kama Zuchu ataendelea kuwa na Diamond Platnumz mpaka kupelekea kumzalia Diamond, basi Diamond Platnumz huenda akashuka kiuchumi, kwa sababu tulisha kuona mapenzi mengi sana yamekuwa yakidrop sana kwa baadhi ya watu ambao wanapendana, especially kwa masuperstar kama hawa, katika swala zima la kudrop kiuchumi, na hii ni kutokana na kuendekeza sana mapenzi. Tuliona hata siku za hivi karibuni bwana mkubwa Harmonize bana alikuwa ni mtu ambaye ameendekeza sana mapenzi kwa mwanadada Kajala Masanja, tukaona kwamba aliyumba sana kiuchumi mpaka kupelekea baadhi ya wasanii kwenye record label yake walimkimbia bana, na mpaka hivi sasa bado haja stabilize kwenye ule mstari ambao unatakiwa kwa bwana mkubwa Harmonize, na hii ni kutokana na swala zima la mapenzi. Kwa hiyo ukiendekeza sana mapenzi especially kwa watu ambao wenye maisha ya duni, kwa maana kwamba wana njaa, ni ngumu sana wewe kuendelea, na ndio hiki ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz anakipinga sana kwa mwanadada Zuchu kuolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, mpaka kupelekea hii swala ambalo linaendelea hivi sasa kwamba atamzalia mtoto, huenda ikawa labda Diamond akashuka kiuchumi, kwa sababu watamtegemea kila kitu Diamond Platnumz katika maisha yao. Ifahamike kwamba mwanadada The Boss Lady alizaa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini Zari the Boss Lady bana ni mtu ambaye anajiamini na ni mtu ambaye mwenye pesa nyingi sana huyu mdada. Kwa hiyo na ndio maana hata mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anamuunga mkono Diamond kumwoa mwanadada Zari the Boss Lady, na alikuwa anafurahia sana mapenzi yao. Hii ni kutokana na uhali wa mwanadada Zari the Boss Lady kuwa na pesa bwana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumshusha mtu kiuchumi endapo kama mwanamke naye pia ana pesa zake ambazo mnaweza mkasaidiana kwa moja au nyingine. Lakini pia hata kwa mwanadada Tanasha Donna naye ni mwanadada ambaye pia naye ana uwezo wa kifedha, familia yake ni yenye pesa, kwa hiyo ni ngumu sana kumtegemea Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra anaonesha kutomuunga mkono mwanadada Zuchu kubeba ujauzito kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na kufunga ndoa na Diamond. Hii ni kutokana na uhali wa maisha ya mwanadada Zuchu kuisha kwamba atamshusha kiuchumi bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hata kipindi fulani hivi tuliona mwanadada Hamisa Mobetto naye alikuwa ni mmoja wa watu ambao mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz kama vile hakuwa naye karibu, na hii ni kutokana na uhali wa maisha ya mwanadada Hamisa Mobetto bwana. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond Platnumz inaonyesha kwamba anapenda sana mwanae Diamond Platnumz awe na wanawake wenye pesa, kwa sababu huenda ikawa labda watamshusha kiuchumi, kwamba alishakuzungumza kusema kwamba amemzaa Diamond Platnumz, amempambania mpaka hapa ambapo amefikia, yeye ndio mtu wa kula hela za Diamond na wala sio watu wengine. Ni kitu ambacho kilitrend sana siku za hivi karibuni baada ya kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kumkingia kifua mtoto wake kutokana na hawa wanawake ambao hawana pesa kwa upande wa Diamond, huenda wakamshusha kiuchumi bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz bana ameikana mimba ya mwanadada Zuchu na kusema kwamba Zuchu hawezi kuzaa na Diamond Platnumz. Hiyo mimba basi huenda ikawa labda kuna mwanaume ambaye anaisimamia hiyo mimba na wala si Diamond Platnumz. Na hii ni kutokana na hali ya uchumi ya mwanadada Zuchu kuonekana kwamba iko chini, huenda akamtegemea bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa kila kitu mpaka kupelekea kusababisha kumshusha kiuchumi bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz kumchagulia wanawake wenye pesa bwana mkubwa Diamond ili wasimshushe kiuchumi, unahisi kwamba yuko sahihi kwa upande wa mtoto wake au anatengeneza mazingira ya Diamond Platnumz kutokuwa na wanawake ambao wenye hali ya chini, au kupelekea mama mzazi wa Diamond Platnumz kudharau wale wanawake ambao wenye uhali wa maisha, uhali duni wa maisha? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba wewe mpenzi wa Bio Media ni kwamba ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Lakini kama ulishawahi kusubscribe, basi endelea tu kutazama. Hii ni kwa ajili ya wale ambao hawajawahi kusubscribe kwenye channel yetu. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi hapa hapa Bio Media, maana ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.